Mtakatifu.
We are back with part 2
Tumerudi na sehemu ya pili ya Wewe Simama.
of You Stand. Hallelujah.
Haleluya.
If you would turn your Bibles to Revelations, the 22nd chapter.
Ukienda kwenye Biblia yako, kitabu cha Ufunuo sura ya 22.
I want to also say that we thank God for the patience of the saints.
Anataka pia kusema kwamba anamshukuru Mungu kwa ajili ya uvumilivu wa watakatifu.
In your leisure time, look up the word patience in your Bible concordance.
Kwa muda wako angalia neno subira, maana yake.
And God wants us to be not only patient with Him, but patient with one another,
Mungu anataka tuwe na uvumilivu, sio kwa na yeye pia, bali na sisi wenyewe kwa wenyewe,
especially in being helpers one to another.
hasa tunapokuwa tunasaidiana.
You know, I say that because, sure, a lot of us preachers, we can preach the Word of God, or we can bring a quick word of revelation, and it don't take a long time. It don't take a whole lot of time to do that.
Unaona, wengi tunaweza tukaleta neno la Mungu kwa haraka, haichukui muda mrefu kutoa neno.
But if God give you a word, it's important that we do and we say whatever God tell us to do and whatever God tell us to say
Mungu akitupa neno, inabidi tuliseme jinsi ambavyo tumelipokea
in its entirety.
kamili.
You don't want to miss nothing. You don't want to leave anything out.
Hutaki kuacha neno lolote.
And when you're serving God's people,
Na unapotumikia watu wa Mungu,
especially, for example, we're also doing it in English and Swahili.
na hasa unaona tunazungumza kwa Kiingereza na Kiswahili,
The Bible says tarry one for another,
Biblia inasema subirianeni, tusubiri, tusubirianeni.
to wait one for another. And as we interpret also in Swahili,
Tunapotafsiri kwa Kiswahili pia,
those in English, we ask that you have patience.
wale wa Kiingereza tunaomba muwe na subira.
And those that are listening in Swahili, also for those that hear in English.
Kwa wale na wanaosema Kiswahili pia tunaomba na wao wawe na subira, kwa wale wanaongea Kiingereza.
Why? Because the word must go forth.
Kwa nini? Kwa sababu ujumbe lazima uje mbele yenu.
Amen. And we must, wherever God give us to serve as this meal, we must, this bread of life, we must give in its entirety,
Na mkate huu wa uzima tunatakiwa tuutoe ukiwa umekamilika, bila kuacha chochote kile.
with no waste. So I thank God for the patience of the saints.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya uvumilivu wa watakatifu.
Revelations, the 22nd chapter.
Sura ya 22 kitabu cha Ufunuo.
You know, the Lord, He said again in Jeremiah, He wants you to stand, hallelujah, and in the way, and He wants you to see, and He wants you to ask for that old path, hallelujah, which is a good way.
Yaani tunaambiwa kwenye kitabu cha Yeremia 6 tuliambiwa tuulizie ile njia ya awali iliyo kamili.
And after you do that, you walk in it.
Na baada ya kufanya hivyo tembea katika hiyo.
Hallelujah. The songwriter said, I'm on a highway to heaven.
Haleluya. Kuna mwimbaji alisema, niko katika barabara ya kwenda mbinguni.
A lot of us, when we plan trips,
Wengi wetu tunapopanga safari,
you make sure that the main trip that you plan is heaven.
hakikisha safari muhimu ambayo unaipanga ni ya kwenda mbinguni.
That's the one trip, that's the one place that you don't want to miss.
Hii ni sehemu moja muhimu ambayo hutaki upakose.
That's that good place that you need to seek.
Hii ni sehemu nzuri njema ambayo unatakiwa uitafute.
That's that good place that you need to ask for.
Hii ni sehemu njema ambayo unapaswa kuiulizia.
That's the good way.
Hii ni njia iliyo njema na sahihi.
That's the way in for us to walk in.
Hii ni njia ambayo tumeitiwa kutembea katika njia hii.
Hallelujah, that highway to heaven,
Haleluya. Njia ya kwenda mbinguni,
where you'll find rest for your soul.
ambapo utapata tulizo la moyo wako, tulizo la milele
Eternal rest. Hallelujah, forever.
milele.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And I'm going to read the first verse.
Atakwenda kusoma mstari wa kwanza kitabu cha Ufunuo 22.
And he showed me a pure river of water of life,
Kisha kanionyesha mtu wa maji ya uzima
clear, clear as crystal.
wenye kung'aa kama bilauri,
Hallelujah. Proceeding out of the throne of God and the Lamb.
ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo.
Here John on the Isle of Patmos, and hallelujah, the Lord has given him instructions to write those things in which I've said and what What I'm showing to you, and God is showing him, giving him vision of what's to come.
Yaani hapa Yohana alipewa maono kuhusu akiwa katika kisiwa cha Patmos.
John the Divine.
Yohana.
Hallelujah.
Haleluya.
And here, I want you, we can read about heaven
Tunataka kusoma kuhusu mbinguni na kilichopo kule.
and what's in heaven. I know it's hard to put it together as a picture,
Unajua ni ngumu sana kuiweka katika maelezo, ukapata picha.
but it's so beautiful.
Ni pazuri sana na pana amani sana.
It's so peaceful. It's our home, New Jerusalem.
Ni nyumbani kwetu Yerusalemu mpya.
Hallelujah.
Haleluya.
And part of our goal is to be there,
Na mojawapo ya lengo letu ni kuwa pale,
to make it at all costs.
yaani kufika kwa gharama yoyote ile.
Hallelujah. Don't let no man steal your crown.
Haleluya. Usiruhusu mtu yeyote akakunyang'anya taji lako.
You got your ticket to glory. You got your ticket to heaven. Keep it.
Una tiketi yako ya utukufu, tiketi yako ya kwenda mbinguni itunze.
So, number two, in the midst of the streets of it,
Na mstari wa pili, katikati ya njia kuu yake
and on either side of the river was there a tree of life, which bare 12 manner of fruit,
na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzaao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi,
and yield her fruit every month. And the leaves of the tree were for the healing of the nation.
na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa.
The tree of life
Mti wa uzima
that bare 12 type of fruit.
unaotoa matunda 12, aina 12,
And the leaves were for the healing of the nation.
na majani ni kwa ajili ya uponyaji wa mataifa.
Oh, hallelujah. So we have bananas, banana trees, right?
Haleluya. Huwa tuna ndizi, migomba,
But they don't have other fruit other than bananas.
lakini hamna matunda tofauti zaidi ya ndizi.
You have oranges.
Kuna machungwa,
You have different type of trees that bear different type of fruit.
miti mbalimbali inayotoa matunda mbalimbali.
Huh?
Haleluya.
Mango tree.
Maembe.
But in heaven, God got the tree of life that bear 12 brand of fruit.
Kule mbinguni tumepewa mti wa uzima unaotoa matunda 12.
Hallelujah.
Haleluya.
And that will yield her fruit every month.
Na ambao unazaa matunda yake kila mwezi,
And the leaves of it is for the healing of the nation.
na majani yale ni kwa ajili ya kuponya mataifa.
The tree of life.
Mti wa uzima.
And the Lord say, if you may say, for example, I have a mango tree, or we have a mango tree, we have an apple tree, or we have banana, all right, we grow bananas.
Kwa mfano kama nina mwembe, kama tunalima ndizi.
The word of God, God call it meat.
Neno la Mungu linaliita ile ni nyama, ni chakula.
He call it meat.
Ni chakula, nyama.
You know, that fruit is called meat. And guess what?
Lile tunda ni nyama, ni chakula.
It is something that sustains us.
Ni kitu cha kutuweza kututegemeza uhai.
It keeps us. It gives us vitamins, nourishment to our body.
Kinatupa vitamini, kinatupa virutubisho katika miili yetu.
God knows what he's doing.
Mungu anajua anachokifanya.
To the all-wise God, our Savior, Jesus Christ.
Kwa Mungu yule mwenye hekima wa Bwana yetu Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Look, I just wanted to bring that out because of this scripture.
Alitaka kuelezea yote haya kwa sababu yako katika maandiko.
And it's for us to know as the children of God.
Ni vizuri sisi tukijua kama watoto wa Mungu.
Number three, and there shall be no more curse,
Namba 3. Na wala hapatakuwa na laana yoyote tena,
but the throne of God and the Lamb shall be in it,
na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo kitakuwa ndani yake,
and his servants shall serve him.
na watumwa wake watamtumikia.
We're gonna on earth as it is in heaven.
Kama ilivyo mbinguni, duniani kama itakuwa hivyo mbinguni.
We are called to serve.
Tunaitwa kumtumikia.
Amen. Even Jesus, when he came before his disciples, he let them know, I come to serve.
Na hata Yesu alipokuja aliwaambia wafuasi wake kwamba amekuja kutumika.
Amen. We are servants of the Lord.
Amina.
He taught us.
Ametufundisha, sisi ni watumishi wa Bwana, ametufundisha.
He taught his disciples, hallelujah, he gave them power to heal the sick, raise the dead, cast out devils.
Aliwapa wafuasi wake uwezo wa kuombea pepo na kuponya watu na kufanya miujiza.
And Jesus and his disciples on the other side of Jordan baptized, but the scripture said Jesus did not baptize, but he instructed his disciples to baptize.
Unaona upande ule wa pili wa Yordani, wafuasi wake walibatiza. Yesu hakubatiza mtu, ila aliwaelekeza wafuasi wake wabatize.
John the Baptist's disciples
Yohana Mbatizaji, wafuasi wake
came to him and said, this Jesus baptized more than you do.
wakasema, huyu Yesu anabatiza zaidi ya wewe.
John the Baptist's answer is,
Yohana Mbatizaji jibu lake likawa,
I must decrease, he must increase.
inabidi mimi nishuke, yeye aongezeke.
Amen.
Haleluya.
He's the Lord. He's God. Then I told you to follow the one that come and ask me because why he was preferred before me.
Yaani alisema yeye alikuweko kabla ya mimi sikuwako. Yohana alisema hivyo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So Jesus didn't baptize, but the scriptures say he instructed his disciples to baptize.
Yesu hakubatiza, ila alielekeza wafuasi wake wabatize.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus. Number 4. Thank you, Jesus. And we are servants of the Lord, and we're called to serve.
Haleluya. Na sisi wote ni watumishi wa Bwana na tumeitwa kutumika.
Not just to go and preach the gospel throughout the whole world, but to serve God's people.
Sio tu wa kuhubiri injili ulimwengu mzima, bali wa kuhudumia watu wa Mungu.
And they shall see his face, and his name shall be in their foreheads.
Nao watamuona uso wake na jina lake litakuwa katika vipaji vya uso nyuso zao.
God promises, hallelujah, that he will see us. We will see him face to face,
Bwana ametuahidi kwamba tutamuona uso kwa uso
and we will always be with him.
na tutakuwa naye milele.
Hallelujah.
Haleluya.
We are sealed unto the day of redemption.
Tumewekewa chapa hadi siku ile ya wokovu.
His name shall be in their forehead.
Jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah. And there shall be no more night there, and they need no candle, neither light of the sun, for the Lord God giveth them light, and they shall reign forever and ever.
Haleluya. Wala hapatakuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele.
The Lord's Shekinah glory will light all heaven.
Yaani ule utukufu wa Bwana, shakana, utukufu wa Bwana hutakuwa na haja ya taa yoyote, hutakuwa na haja ya tochi, wala hatutakuwa na haja ya jua.
You don't need a street light. You don't need a flashlight. You wouldn't even need sunlight. Hallelujah.
Haleluya.
But even Moses, when he wanted to look at the Lord,
Hata Musa alipotaka kumuona Bwana,
no one seen the Lord and lived.
tunaambiwa hakuna aliyemuona Bwana na akaishi.
But Moses, the Lord answered Moses' request
Lakini Bwana akajibu maombi ya Musa,
by putting him in the cleft of the rock.
akamuweka katika yani kwenye mwamba, nyuma ya mwamba,
And he said, Moses, you can't see my face, but when I walk by, you can see my back.
akasema hutaniona uso wangu, bali nikipita utaniona kwa nyuma.
And the Lord walked by, and Moses saw the backside of the Lord, not seeing his face.
Na Mungu akapita, na Mungu akaona kwa nyuma, sio uso wake.
But after that, the glory of the Lord, the Shekinah glory of the Lord, that Moses' face was so bright
Lakini uso wa Bwana yani baada ya kuona tu vile, uso wa Musa uling'aa kiasi kwamba ilibidi avae kama shela,
that he had to wear a veil. And nowadays they would call it a hoodie, but he wore a veil.
ilibidi avae shela kufunika uso wake.
Why? Because of the glory of the Lord was upon him, that it was hard for people to even look at him.
Aling'aa sana usoni. Utukufu wa Bwana ulikuwa mwingi sana, watu walikuwa wanashindwa kumwangalia, kuangalia tu Mungu kwa nyuma.
Just looking at the backside of the Lord. Hallelujah.
Haleluya, asante Yesu.
Thank you, Jesus. But it's come a day that when he receives us in the air,
Itakuja siku akitupokea kwenda mawinguni, tutamuona kama alivyo, tutakuwa kama yeye.
we shall see him as he is, because we'll be like him. Hallelujah.
Haleluya,
We shall be, hallelujah, just like him.
tutakuwa kama yeye.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And number 6.
Namba 6,
So before we get to number 6, I just want to say, make your plans. If you did not make your plans for heaven,
kama ulikuwa huna mpango wa mbinguni,
if you were one of these that say, we will not hearken to this, or you're walking contrary to the word, you repent and get it right with God.
yani kama ulikuwa unabisha unasema hii hainihusu, mambo ya mbinguni hayanihusu, tafadhali tubu, tengeneza njia na Bwana.
Repent and not only get it right with God, but you should be able to say, it is well with my soul,
Uweze kusema hii ni salama rohoni mwangu,
and doing what the Lord say do.
na kufanya yale ambayo Mungu anakuambia ufanye.
Hallelujah. So many have not made their peace with God and have not made their peace with themselves.
Haleluya. Wengi wetu hawajafanya amani na Mungu na hawajafanya amani na wao wenyewe.
And in doing so, they're leaving here unsaved.
Na kwa kufanya hivyo unakuta ikifika wakati wanaondoka duniani, wanaondoka hapa hawajaokoka.
And we know, according to the word of God,
Na tunajua kutokana na neno la Mungu
there's a rest for the people of God.
kuna utulivu na pumziko kwa ajili ya watu wa Mungu.
And if you don't have his spirit,
Na kama hauna roho wake,
Romans 8:9,
Warumi 8:9,
they that have not the Spirit of Christ is none of his.
wale ambao hawana roho wake hao sio wa kwake.
You can talk about how many good works you've done,
Unaweza kusema mambo mengi mema uliyoyafanya, umetoa sadaka nyingi kiasi gani, umekuwa mwema kwa watu kiasi gani.
how much you gave, how nice you've been to people. You might not have killed a fly,
Inawezekana hujawahi hata kuua nzi,
but Jesus made it clear.
lakini Yesu ameweka wazi,
Unless you're born again of the water and of the Spirit,
usipozaliwa upya tena kwa maji na kwa Roho, hutaingia, hutaona ufalme wa mbinguni,
you cannot enter, you cannot see the kingdom of God. You'll be on it, you'll be an outcast.
utakuwa nje.
Jesus made it clear.
Yesu ameweka wazi,
Mark 16:16.
Marko 16:16,
He that believeth and is baptized
yule atakayeamini na kubatizwa ataokolewa,
shall be saved. He that believeth not shall be damned.
yule asiyeamini atalaaniwa.
Oh, wow. Did he say that?
Yaani mtu anaweza kauliza, amesema hivyo kweli, naenda jehanamu kwa sababu sijabatizwa?
Am I going to hell because I'm not baptized? What did Jesus say?
Yesu alisemaje?
A lot of things that we do in life, we have to make decisions of.
Mengi tunafanya duniani inabidi tufanye maamuzi.
Before we make those decisions, we have to comprehend what it is.
Kabla ya kufanya maamuzi inabidi tuelewe tunachokifanya.
We have to have an understanding in our mind whether to receive it or not.
Inabidi tuelewe kwamba tupokee au tusipokee.
If Jesus is your Lord and Savior,
Kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wako,
Jesus preached about hell more than anybody.
Yesu alihubiri kuhusu jehanamu zaidi ya mtu mwingine yeyote.
If he said, he that believeth and is baptized
Kama alisema yule anayeamini na kubatizwa ataokolewa,
shall be saved. It is what it is. Why? Because it's impossible for God to lie.
ndio hivyo ilivyo, kwa sababu ni vigumu kwa Mungu kusema uongo.
But if you believe not,
Kama hauamini, amesema utalaaniwa.
you shall be damned. I didn't change God's word. It is what it is.
Hawezi kubadilisha neno la Mungu, liko hivyo lilivyo,
And it's dead to accomplish what needs to be accomplished.
na litatimiza nia yake lililokuja kwa ajili yetu.
Because of your we have to be careful that we don't have an evil heart of unbelief.
Inabidi tuwe waangalifu, tusiwe na moyo ule wenye uchukizo muovu usioamini.
Amen.
Amina.
Unbelief don't move God.
Kutokuamini hakumgusi Mungu.
Faith do.
Imani ndio inamgusa Mungu.
Amen. Faith in him.
Haleluya. Imani ndani yake.
Amen. Idol worship don't please God.
Kuabudu sanamu hakumpendezi Mungu, ni machukizo mbele ya Mungu.
It's an abomination. I am the Lord thy God that healeth thee, says the Lord.
Amesema mimi ni Bwana Mungu wako nikuponyaye.
I'm a jealous God. Don't put no other God before me.
Ni Mungu mwenye wivu, usiweke miungu mingine mbele yako.
Vengeance is mine, saith the Lord.
Amesema kisasi ni juu yake.
And if I'm an idolater, somebody that believes in idols, worship idols, I'm going to miss heaven.
Na kama ni mimi mtu ninaabudu sanamu, nitakosa mbingu.
If I'm a sorcerer, I'm going to miss heaven.
Kama ni mchawi, nitakosa mbingu.
If I'm a fornicator, adulterer, I'm going to miss heaven.
Kama mimi ni mwasherati au mzinzi, nitakosa.
If I'm a drunkard, I'm going to miss heaven.
Kama ni mlevi, nitakosa mbingu.
If I'm a false prophet, I'm going to miss heaven.
Kama ni nabii wa uongo, nitakosa mbingu.
If I'm a false apostle, I'm going to miss heaven.
Kama mimi ni apostle muongo, nitakosa mbingu.
Those that commit sin, Jesus said, is of the devil.
Yule anayetenda dhambi ni wa shetani, na utakosa mbingu usipotubu
And you will miss heaven unless you repent and do it the way God and called you to do.
na kufanya vile Mungu alivyokuita kufanya.
Amen. Water and spirit to enter the kingdom of God.
Haleluya. Maji na Roho kuona ufalme wa mbinguni.
So let's continue.
Tuendelee.
Number 6. And he that said unto me, these sayings are faithful and true, and the Lord God of the holy prophets sent his angel to show unto his servants the things which must shortly be done.
Kisha akaniambia, maneno haya ni amini na kweli. Naye Bwana Mungu wa roho za manabii alimtuma malaika wake kuwaonesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi.
Write these words, John, because this is faithful and true. I'm giving it to you. And what also, hallelujah, the Lord God of the holy prophets sent his angels to show unto his servants, to show these things, that we will understand that he's coming.
Yaani Yaani Mungu alimtuma Yohana aseme maneno haya na kutuonesha dalili kwamba yupo karibu kuja.
These things that I show you about heaven.
Mambo haya aliyotuonesha kuhusu mbingu,
These things that I show you about being in a walking and standing in a good place.
mambo haya aliyozungumza kusimama katika sehemu iliyokuwa sahihi,
To be in the presence of his Lord.
kuwa katika uwepo wa Mungu,
To dwell in the house of the Lord forever
kukaa katika nyumba ya Mungu milele ni sehemu njema ya kuwapo.
is a good place to be. To be in the presence of the Lord is a great place to be.
Kuwepo katika uwepo wa Bwana ni sehemu nzuri pa kuwepo.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 7.
Namba 7.
Behold, I come quickly. Blessed is he that keepeth the sayings of the prophecy of this book.
Tazama naja upesi, heri yeye ayashikaye maneno haya ya unabii wa kitabu hiki.
Who's coming quickly? Jesus is coming.
Nani anakuja upesi? Ni Yesu anakuja upesi.
Hallelujah. You got to be able to stand, but when Jesus comes, you got to be ready.
Inabidi usimame na Yesu akija ukawe tayari.
He said, I come quickly.
Amesema anakuja upesi.
Hallelujah.
Haleluya.
We have to, he's coming for a church without spot or blemish.
Anakuja kwa kanisa lisiokuwa na mawaa.
And you're blessed because you keep the sayings, you keep God's word. You're keeping his word. He said, blessed are those that believe and keep the sayings of the prophecy of this book,
Na anasema umebarikiwa kwa maana unatunza neno lake na unabii wa neno hili
of things that to come.
kwa mambo yajayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 8. And I, John, saw these things and heard them. And when I had heard and seen, I fell to worship before the feet of the angel which showed me these things.
Nami Yohana ndimi niliyasikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona nilianguka ili nisujudu mbele za miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
As a child of God, God said, in the last day, said God, I will pour out my spirit upon all flesh, that your sons and daughters shall prophesy, that young men shall have vision, and old men shall dream dreams, and I will pour it out my spirit on my handmaidens, on my daughters. I just want you, in Swahili, just say that in the last days, God said that he will pour out his spirit, that we will be able to prophesy to what we will also, that he will give us visions.
Na siku za mwisho Mungu alisema atatupa uwezo wa mabinti zetu kutoa unabii.
So here it is, John see these things. He fell down and worshiped, began to worship before the angel that revealed it to him, hallelujah, of these things to come and of heaven.
Tunaona hapa Yohana alianguka kumsujudia yule malaika alimuonesha mambo haya kuhusu mbinguni.
Hallelujah. And so my point of saying this is that the vision that God gives us, that we dreaming as saints, dreaming dreams and having visions and so forth, we got to reverence God's word, reverence these sins, reverence these things that God are showing us. And when God says speak, we speak. When God, and we also in reverencing the fear of God. Where is the fear of God?
Yaani inabidi tuwe na hofu ya Mungu tunapoonyeshwa maono katika ndoto, tuyatamke jinsi ambavyo tumepewa yale ambayo yanahusu kwa watu wayajue.
For in his 111th Psalm, his name is Reverend and Holy.
Zaburi ya 111 tunaambia yeye ni mtakatifu na ametukuka, ni wa kuheshimika.
The fear of God is the beginning of wisdom and knowledge.
Hofu ya Mungu ni mwanzo wa hekima.
Amen. So number 9, and he said unto me, see that you do it not, for I am thy fellow servant, and of thy brethren and the prophets, and of them which keep the sayings of this book. Worship God.
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
The angel saying, hey, I'm a servant just like you. I'm your brother. Hey, don't bow down to me. Make sure that worship goes to the Lord.
Yaani kwa tafsiri sahihi hapa alisema mimi ni mtumishi mwenzako kama wewe, usinisujudie mimi, msujudie Mungu.
Number 10.
Namba 10.
And he said unto me, seal not the sayings of the prophecy of this book, for the time is at hand.
Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia.
These things that are, that were, and that are, And that is to come. When it comes to the word of the Lord, hallelujah, and of his coming, things to be, things concerning humanity, things concerning this earth will come to pass.
Yaani mambo ambayo yanahusiana na ulimwengu huu kama tuliambiwa kwa neno la Mungu yatatokea.
Don't seal that up.
Ameambiwa mtumishi wa Mungu, aliambiwa asiyazuie.
Number 11, he that is unjust, let him be unjust still.
11.
He which is filthy, let him be filthy still. He that is righteous, let him be righteous still. He that is holy, let him be holy still.
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa.
You know, it's a saying, you are what you eat.
Kuna msemo unasema, yani sisi ni wale ni sawa na kile chakula tunachokula.
But it's also a saying, hallelujah, so a man speaks, so a man be.
Na pia kuna msemo unasema kile anachosema mtu ndicho kinaonesha yeye ni mtu wa aina gani.
There are so many that are unjust. You know what? They're going to be, when Jesus comes, they're going to still, unless they repent, they're going to still be in that unjust state.
Kuna wengi ambao sio wa haki, na Yesu akija watabaki katika hali hiyo.
There are people that will not repent, that are filthy, that recline and walk away and will not receive, hallelujah, the word of the Lord. They'll continue to be filthy still.
Kuna wale ambao wameamua kuwa wachafu, hawasikilizi neno la Mungu, wataendelea kuwa,
But there are those that are going to be good, that's going to be righteous, that's going to do the will of the Lord and present themselves as being without spot or blemish. They're going to be righteous still.
na wale wenye kufuata haki watakuwa ni watu wa haki,
And those that be holy, they're going to be holy still, as the Lord said, as I am holy, be ye holy. Hallelujah. That is God's commandment.
na wale ambao watakatifu wataendelea kutii lile neno linalosema kuweni watakatifu kama ambavyo mimi ni mtakatifu, kuwa kama Yesu.
Being holy, to be like Jesus. Hallelujah. So it behooves us to be ready when Jesus comes.
Tunatakiwa tuwe tayari Yesu anapokuja,
Hallelujah. And when God speaks, that we won't have an attitude of unbelief, that we say we will not hearken.
na kwamba tuwe watu tunaosikia, tusiwe na moyo wa kutokuamini kwamba hatutasikia.
We will not hear. Hallelujah. You tell your mother and your father's talking to you, and they're chastising you, and you're telling them, I don't hear this.
Ni sawasawa wazazi wako wanakuonya, unawaambia mimi sisikilizi.
What do you expect after that?
Unategemea nini baada ya hapo?
Chopper stick.
Ni kiboko.
Some will be beaten with a few stripes,
Wengine wanachapwa vichache na wengi kwa vichapo vingi,
and some with many stripes. But there will be retribution.
lakini kutakuwa kuna matokeo, kutakuwa kuna adhabu kwa kutokutii.
There will be a punishment for disobedience. Number 12.
Namba 12.
And behold, I come quickly, and my reward is with me to give every man according to his works shall be.
Tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
The Lord is speaking here. He has his reward in his hand for everyone according to their works. Faith without works is dead.
Mungu ana ujira kwa ajili ya kila mmoja. Imani bila kazi imekufa.
God said, go out and preach this gospel to all the world. And some say, we will not hearken.
Mungu anasema nenda ulimwenguni kuhubiri Injili, na kuna wengine wanasema hatutaki kusikia,
I'm not going to do, I don't need to do that. I'm saved. I don't have to.
sihitaji kufanya hivyo, nimeshaokoka.
All I need is receive Christ, and I'm saved. And that's all the work I need. Jesus died on the cross, and he died for all our sins, and I don't have to do nothing. Somebody's been misinformed.
Kuna wengine anaona hana haja ya kuhubiri Injili, kwa sababu Yakobo inasema
Because James said, I'll show you he said, faith without works is dead.
imani bila matendo imekufa.
As the body without the spirit is dead, faith without works is dead also.
Kama ambavyo mwili umekufa bila roho, imani bila matendo au kazi imekufa pia.
And Jesus himself, our Savior, is saying he has his reward in his hand to give to every man according to his works.
Na Yesu amesema ana ajira kwa kila mmoja kutokana na kazi anayoifanya.
So I'm wrong. James is wrong.
But you're also saying Jesus is wrong too.
Yaani mtu anayepinga hiyo ina maana kwamba sisi ni tumekosea na Yesu amekosea na Yakobo amekosea.
You need to stand.
Inabidi kusimama.
If you don't stand for the word of God, you'll fall for anything.
Usiposimamia neno la Mungu utasimamia kila chochote.
Number 13, Jesus said, the Lord said, I am Alpha, I am and Omega, the beginning and the end, the first and the last.
Amesema kwenye mstari wa 13, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Amen. He Lord God in the beginning, he'll be Lord God after all prophecy be fulfilled. Hallelujah. In the end.
Hallelujah.
Number 14, blessed are they that do his commandments, that they may have a right to the tree of life and may enter in through the gates into the city. Hallelujah.
Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake.
You stand.
Inabidi kusimama.
Keep his commandments. Do his commandments. You're showing the love of God, and God saying that you will eat of the tree of life and you will enter into those pearly gates of heaven.
Tii amri zake, na amesema utakula matunda mema na kuingia kwenye milango ya mbinguni.
God is not like man that he will lie.
Mungu sio kama mwanadamu akasema uongo.
Hallelujah.
Haleluya.
He is faithful and true.
Yeye ni mwaminifu.
15.
15.
For without are dogs, sorcerers, whoremongers, murderers, idolaters, and whosoever loveth and maketh a lie. Hallelujah.
Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
If we live in sin, we are outcast.
Tukiishi katika dhambi tuko nje.
If we don't abide in God's righteousness, if we don't live holy, you will not make heaven.
Kama tusipoishi maisha kitakatifu na kuamini amri za Mungu, yani kinachotusubiria ni jehanamu.
The only thing left is hell. So you let your yes be yes and your no be no.
Wacha ndio yako iwe ndio na hapana iwe hapana.
Choose ye this day whom you're going to serve.
Amua leo ni nani utamtumikia.
You can't serve two gods, Jesus said.
Huwezi kuabudu miungu miwili, Yesu alisema.
You're going to love one and hate the other.
Utampenda mmoja na kumchukia mwingine.
He said, if you be lukewarm,
Ukiwa vuguvugu,
I'm going to spew you out of my mouth.
amesema atatutapika.
The Lord said, I'd rather for you to be hot or cold.
Yesu alisema ni bora uwe moto au baridi.
We have to make a choice.
Inabidi tufanye maamuzi.
I pray your choice is to stand.
Anaamini kwamba uamuzi wako ni kusimama.
You stand.
Wewe simama.
But these whoremongers, dogs, sorcerers, people that can do evil, those that are working for the devil, murderers, they are outcasts, and those that make it a lie, they're on the outside looking in.
Yaani hawa walioamua kufanya dhambi hizi zilizotamkwa, wao wako nje, kwa maana umeamua kumtumikia shetani.
Amen.
Amina.
I'm going to give an example. You have an amusement park.
Kwa mfano huko una sehemu ya makumbusho,
They have rides and they have games and they have food.
sehemu ya kucheza watoto,
They have different types of entertainment.
kuna vitu mbalimbali vya kuburudisha.
But unless you have a ticket,
Kama hauna tiketi, uwanja wa makumbusho wa makumbusho, usipolipia gharama
huh? Unless you pay the cost, you will not be able to enter.
huwezi kuingia.
You will be on the outside looking in.
Utakuwa nje ukiangalia ndani.
You can see the rides.
Unaweza ukaona vilivyomo mle ndani nje, unaweza kusikia harufu ya chakula na kuona wanavyofurahia,
You can smell the food. You can see the fun, huh? But you can't participate because you have not a ticket.
lakini huwezi kushiriki kwa sababu hauna tiketi.
Well, spiritually, if you don't have your ticket,
Kiroho, kama hauna tiketi,
your ticket is the Holy Ghost, the Spirit of God.
tiketi yako ni Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu.
If you don't have your ticket, you cannot enter into his rest.
Kama hauna tiketi yako, hauwezi kuingia kwenye pumziko lake,
Why? Because of an evil heart of unbelief.
kwa maana ya ule moyo wa kutokuamini, kwa maana umeamua kutokusikia.
Because you chose not to hear. They chose that we will not hearken unto his words.
Wameamua hatutasikia neno lake.
Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
Imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu.
Okay. Number 16, I, Jesus, have sent mine angel to testify unto you of these things in the church. I am the root and the offspring of David, and a bright and morning star.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
And this is what the Spirit.
Hallelujah. This is what the Spirit is saying. This is what the Lord is saying. And the Spirit and the bride say, come.
Na Roho na bibi harusi asema njoo.
The Lord is saying, come.
Bwana asema njoo.
He's giving the altar call every day, every hour, every minute. Come.
Kila sekunde, kila dakika anasema njoo.
And let him that heareth say, come.
Naye asikiaye na aseme njoo.
And let him that athirst come.
Naye mwenye kiu na aje.
And whosoever will, let him take the water of life freely.
Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Those that hear the word of God, come to God.
Wale wanaosikia neno la Mungu na waje kwa Mungu.
They that hunger and thirst after righteousness shall be filled. God said, come.
Wale wenye kiu ya haki, Bwana amesema watajazwa, waje.
Hallelujah. And you'll be able to take of this water of life freely.
Na utaweza kunywa maji haya bure ya uhai.
Freely given, freely received is the gospel.
Yaani anatolewa bure na anapokelewa bure.
Freely given, freely received is the life of Christ.
Yaani maisha ya Kristo yanatolewa bure, yanapokelewa bure.
Number 18, for I testify unto every man who, praise the Lord, for I testify unto every man that heareth the words of this prophecy of this book, if any man shall add unto these things, God shall add unto him the plagues that are written in this book.
Namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii ya kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea huyo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
That's why we have to follow sound doctrine.
Ndio maana inabidi kufuata injili isiyochakachuliwa.
We have to speak the truth in love and lie not.
Inabidi tuzungumzie ukweli kwa upendo bila kusema uongo.
And not to add to God's word, because if you add whatever plague that's written in this Holy Bible will be added unto you.
Wala tusiongezee kwenye neno la Mungu, kwa maana kila tutakaloongeza tutapata adhabu yake.
That's a curse.
Hiyo ni laana.
Number 19, and if any man shall take away from the words of this book, hallelujah, the words of the book of this prophecy, God shall take away his part out of the book of life and out of the holy city and from the things which are written in this book.
Namba 19. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii na kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
So you have different interpretations of God's word, different Bibles where words have been taken out, words have been added, but all they did was add a curse and have voided their ticket to glory.
Unakuta wengi wametafsiri neno la Mungu, wameondoa mistari fulani. Walichofanya, wamejiondolea tu nafasi yao ya kupata uzima wa milele.
I believe God when he said that if I add anything to his word, that hallelujah, that the plagues of this Holy Bible, and there's a lot of them, as an example, will be added unto me.
Anaamini neno la Mungu linaposema kwamba akichakachua lolote katika neno la Mungu atapata yale mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki, na ni mengi.
I believe God when he said that if I take away any word from his holy word, the prophecy of this Bible, this holy Bible, his word, that hallelujah, that he'll take away my part out of the Lamb Book of Life. I will not have eternal life. I will not enter the kingdom of God, the heaven, and hallelujah, and from the things which are written in this book. Hallelujah.
Na mtu yeyote anaamini kwamba mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii ya kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
I believe God. He which testifieth these things saith, surely I come quickly. Amen. Read that, number 20.
Yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina. Na uje upesi Bwana Yesu.
He that testifieth these things, the Lord, surely I come quickly.
Bwana anasema aja upesi.
Amen.
Amina.
Even so, come, Lord Jesus.
Amina.
We're looking for his coming each and every day.
Tunategemea Bwana Yesu kuja wakati wowote.
Number 21, and the grace of our Lord Jesus Christ be with you all.
Neema ya Bwana Yesu iwe pamoja nanyi nyote.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Saints,
Watakatifu,
we pray that in your hearing
tunaomba katika kusikia kwenu
that Somebody that don't have the Holy Ghost, do not have the Spirit of God, will be able to stand.
Yule ambaye hana Roho Mtakatifu, ambaye hana Roho wa Mungu, ataweza kusimama
Hallelujah, being born again of the water and of the Spirit. Believe God for His word and be born again of the water and of the Spirit.
kuamini neno la Mungu, kuweza kupokea maisha ya Yesu, kuokolewa na kuzaliwa kwa maji mengi kwa kubatizwa,
To be encouraged to continue with the Lord.
kuendelea kupata moyo wa kuendelea na Bwana.
Amen. To be saved.
Amina.
Amen.
Kuokolewa. Amina.
Amen. God bless you all.
Mungu awabariki wote watakatifu.
And saints, whatever you do,
Chochote kile unachofanya wewe simama.
you stand. God bless you all.
Bwana Yesu awabariki. Asante. Amina.